Inafaa iishe kabisa. Unajua siasa iko na mambo mawili, ni ima ilete maendeleo ama iumize Wakenya. Na kupata siasa yenye inaleta maendeleo inahitaji kiongozi mwenye ako na hekima, maarifa na hana kiburi. Inahitaji kiongozi mwenye ako karibu sana na wananchi, na akiambiwa ukweli na washauri wake anajua, na akidanganywa na advisors wake pia anajua. Sasa acha niwaambie, unaweza kuwa mjinga sana, mjinga wa mwisho. Unaweza kuwa yani mjinga kama mjinga mwenye hajaionekana hii dunia, kama unaamini ati mtu kama Fred Matiang'i ati sasa inafaa asimame president, ati mtu kama Fred Matiang'i abishane na William Ruto aje? Matiang'i kwanza, Matiang'i kwanza, kama yani ni mtu ako na akili, saa hii inafaa ikuwe amejificha nchi ingine ya mbali, ako mahali kwa shimo, kwa kashimo mahali ndani, anakula zile pesa aliiba Kenya pole pole bila hata kupiga kelele. Matiang'i inafaa tu yani aombe Mungu zile damu alikunywa, zile damu alinyonya, zile damu alimwaga, wale watoto wa watu Matiang'i alilisha samaki River Yala, wale watoto wa watu Matiang'i alilisha samaki Lake Victoria, River Sagana, wale watoto wa watu Matiang'i alilisha fisi Tsavo, wale watoto wa watu Matiang'i alikuwa anatupa Kijabe Forest, Ngong Forest, Karura Forest. Yani ilifika mpaka wakati Matiang'i anaita security committee, anaita all county commanders na anawakalisha chini na anawaambia the judiciary is dead, the judiciary is useless. Nyinyi tu mkisuspect, mkifikiria ama ukilala na uamuke uone mtu anatembea kama criminal, anabehave kama criminal, anaongea kama criminal, amevaa kama criminal, nywele ni kama ya criminal, hata usifikirie mara mbili. Shika pelekea samaki, shika pelekea ndege msituni, shika pelekea fisi na simba porini. Huyo ndo Fred Matiang'i mwenye saa hii mnaona hata hana aibu. Matiang'i saa hii ati kinaamuka ati kinaenda Ukambani. Na acha nikwambie, kama Kalonzo Musyoka atashikwa na ujinga aanze kutembea na watu kama kina Fred Matiang'i, aonekane tu ati Kalonzo anajaribu kujipanga na group ya kina Fred Matiang'i. Hey, Kalonzo wewe utapotea, hata si ati utapotea, already ushapotea, na usijieke kwa list ya watu wenye wanadhani ati wako sober, wako smart na wako na logic ati wanaweza bishana na William Ruto. Matiang'i mtu mwenye alikuwa anaambia wamama ati bado mjalia ya kutosha, mutalia. Matiang'i mtu mwenye alikuwa anaona he is the law, his word was the law. Matiang'i who thought he was above the law. Yani hata kama we ni Mkenya mjinga, surely hata kama wewe ni Mkenya mwenye hauna akili, uko na tu kichwa but ndani iko empty. Can't you see the atrocity, the ills, the evil Matiang'i meted on the people of Kenya? Huyu ni Matiang'i mwenyewe ati anataka kuprove loyalty to Uhuru Kenyatta, anachukua Miguna Miguna Mkenya, wanamdunga dawa ya kulala mchana watu wakiona, na wanamweka kwa ndege kwa lazima, wanamrudisha ati Canada, ati Canada ndio kwao. Huyu ni Matiang'i mwenyewe aliiba shamba Ruaka na hadi anaambia wenye shamba hakuna kenye mtafanya na mkicheza ndapotea na nyinyi. Huyu ni Matiang'i mwenyewe alinyang'anya mpaka Mr. Wanga bibi yake. Huyu ni Matiang'i mwenyewe akiwa CS wa Interior alikuwa anakula, sorry to say, lakini yes, alikuwa rafiki wa karibu wa ndani mwa ndani msiri wa Gladys Wanga. Matiang'i is not an option. Matiang'i cannot even. Huyu ni Matiang'i mwenye alichukua mpaka advisors sijui electrical what wa Ruto akaua. Huyu ni Matiang'i mwenye alichukua container akaweka Nairobi Area Police Station ndani ya kuua criminal suspects. Huyu, do you think Matiang'i is a good man? Na Matiang'i As much as ako na pressure na tu pesa zenye aliiba kitu inamdanganya ati anaweza simama, Matiang'i should be very careful. Matiang'i asipochunga, akijaribu tu kuto, Kalonzo, hata mi naambia Kalonzo ukweli, Kalonzo usipochunga kutembea na Fred Matiang'i itafanywa ufukuzwe kama umbwa iko na ugonjwa inaitwa rabies. Utakuwa unatokea Matiang'i anapigwa na mawe mpaka we Kalonzo unaenda hapo umepigwa na mawe juu ya Fred Matiang'i. As much as maybe unaona William Ruto has messed, William Ruto has made bad decisions, William Ruto ametuweka kwa problem ingine tukuwa tunaona, Matiang'i is not an option, can never be an option. It is wrong. Okay, na accept kuna shortcomings zenye zimekuja na Kenya Kwanza administration, but does it mean now that people like Fred Matiang'i nao ndio watu wanaweza to lead surely? Hiyo wacha President William Ruto aongoze for another 30 years bila break. Matiang'i, how? Why? Since when? From where? Matiang'i should be in prison pleading with both God and Kenyans for mercy over the bad and evil things he did to our mothers and their children. Who is Fred Matiang'i? I would wish to see him publicly declaring that I'll be vying for presidency. Matiang'i, Matiang'i, kanyanga Kibera utakimbia. Kanyanga Mathare utakimbia, Korogocho, Kasarani. Kasarani kwanza, we Matiang'i uliuanga rafiki yetu Joseph Njau Ngendo, an aspirant whose victory was just waiting an announcement and confirmation. Matiang'i ulichukuanga Njau Ngendo ukamuua, ukamnyonga na kamba, ukamchoma na moto, ukamchoma na acid na ukenda ukamtupa Kijabe Forest. Njau Ngendo, enda Kayole Police Station. Njau Ngendo aliacha kama ameweka hapo kibanda na kawash ya kuosha gari. Njiru Police Station, Obama Police Station, Kasarani Police Station. Yani Njau, mimi kama kuna kitu inafanyanga nichukie Matiang'i kabisa ni huyo kijana kutoka Njiru Ward, Kasarani constituency, Joseph Njau Ngendo. Matiang'i is a butcher. Matiang'i is a murderer. Matiang'i na sheitani ni mtu na ndugu yake. Then some clueless idiots, misguided street idiots, political lightweights and paper bags. Yeah? Some miraa and muguka addicts. Ati sasa inafaa tuchague Matiang'i. Nini nini kumbafu. Mujinga. Hauna hata akili. Matiang'i is a no. Matiang'i is a no. And Matiang'i will never be the president of this nation. And I'm speaking as if God comes from my village. Even God, both God and Satan wanachukia Matiang'i. Who are you?